Sababu ya neno lako. Tunatulia hapo kwa sababu ya neno lako. Tutumikishe tofauti na akili zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Salimu katika jina la Yesu Kristo. Hili ni kongamano ambalo ni la neno la Bwana, ni semina za Injili, semina za uamsho, semina za nyakati za mwisho. Na Mungu amekupa nafasi, unaonekana pia naonekana. Nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Pia nashukuru Mungu kwa mchungaji, mtume na mwalimu amenipa nafasi nisimame mbele yenu. Aliyekutangulia amekutangulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wake amubariki. Na kuomba ukiingia kwenye kongamano la namna hivi, usiingie kikawaida. Usiingie kama unakuja kuangalia mtu fulani, lakini kuja ukijua kama unaenda kutanana na Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa lengo ya kujua nitakutana fulani pale, huwa na uhakika haujui kilichokuleta. Lakini ukiingia kwa lengo ya kuwa naenda kutanana na Bwana, na usione mhubiri kwanza, lakini ona kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Naitwa Jospin Paul Bwesha Abdias, ndio jina la kwangu, Baba Merveti. Nikikosa sema hiyo, nitakuwa nimekosea pabaya sana. Aliyenipa si mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo siko célibataire, niko marié. Mke wangu anaitwa Simire. Simire wa Jospin. Niko mchungaji wa kanisa ambaye ninachunga kanisa la Bwana kwa mji wa Kavumu, Burale, fasi pengine ambapo wazee na watumishi wanaona kunisukuma nipeleke injili, nafika pale. Kwa hiyo kwa muda mchache tulio nao unitege masikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu atakubariki siku ya leo na utabarikiwa. Tuko na somo ambalo tuko nalo liko katika kitabu cha Ufunuo 13:15 mpaka 18 na Ufunuo 14:9 mpaka 12. Sisi tunasema hivi, Kiswahili tutasema Kifaransa na Kiswahili. Kama ulibahatika kufahamu Kifaransa, enda na hiyo. Kama ulibahatika kufahamu Kiswahili, utaenda na hiyo. Tous ceux qui ont refusé l'idolâtrie seront tués. Wote wasioabudu sanamu ya mnyama watauawa. Bwana Yesu asifiwe. Wote wasioabudu sanamu ya mnyama watafanya nini? Ambia mwenzako siku yako hii yafika, lakini iko. Yesu anasema hivi, nous comme l'épouse, nous comme épouse, nous acceptons de mourir que d'accepter l'enseignement de la bête. Nous comme épouse, nous acceptons de mourir que d'accepter l'enseignement de la bête. Sisi kama bibi harusi tunakubali kuuawa kuliko kukubaliana na mafundisho ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Tena inasema hivi, la parole de Dieu nous sauve des conséquences de la marque de la bête. Kiswahili inaenda madhara ya chapa ya mnyama na madhara ya chapa ya mnyama, na tunapona kupitia neno la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama, chapa ya mnyama ina madhara yake, lakini kwa kupona kwetu na hiyo madhara ya mnyama ni neno la Kristo peke yake, si ujanja. Lakini ukikuwa katika neno la Kristo umepona.
Bwana Yesu asifiwe. Conclusion nasema hivi: ceux-là qui n'acceptent pas ceux-là qui n'acceptent pas, qui n'acceptent pas des marques de la bête, le fondé, ok? Ceux-là qui n'acceptent pas de marcher dans le fondement de la parole de Dieu, un peu de distance avec eux. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, ceux-là qui n'acceptent le fondement de la parole de Dieu, un peu de distance avec eux. Wasiokubaliana kutembea na mafundisho ya msingi wa neno la Mungu ni kujitenga mbali kidogo nao. Bwana Yesu asifiwe. Kaa mkao wa kufundishwa, usikae mkao wa kuhubiriwa. Soma neno la Bwana. Kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo 13:15 inashuhudia inasema hivi: akapewa uwezo wa kutia katika pumzi ya sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya nyama iseme, na wote wasioabudu sanamu ya mnyama wauawe. Na anawafanya wote, wadogo na wakubwa, matajiri na maskini, wahuru na wafungwa, watiwe chapa katika mikono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena mtu asiweze kununua wala kuuza asipokuwa na chapa ile au jina la nyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndio akili, yeye aliye na akili ahesabu, maana ni hesabu ya mtu, na hesabu yake ni 666. Amen.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kongamano za namna hivi, fundi ndo anahitajika aguse Biblia. Hawajifundishake vita muwanja wa vita, wanajifundisha vita nje ya uwanja wa nini? Wa vita. Ila Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Ufunuo, sitapana detail mrefu, lakini unisikilize kwa ufupi. Mwandishi ni Yohane mwana wa Zebedayo. Aliandika mwaka wa 95 na mwaka wa 96, katikati hapo ndo aliandika hiki kitabu. Na haiko hiko ndo aliandika kenyewe. Aliandika Injili ya Yohane, aliandika waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa pili na waraka wa tatu, akaandika na Ufunuo wa Yohane. Na lengo kubwa la vitabu vilivyotangulia kitabu cha Ufunuo, katika ufunuo wa Yohane aliyoupata katika barua zake ama katika Injili Mungu alimpa, ni kufunua Mungu ni nani, kuwa ni Kristo aliyekuja katika mwili. Ndio lengo kubwa la hizi barua zake za mwanzo na mpaka kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo. Kristo anaanza na Kristo anamaliza. Ufunuo 1:1.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo 22, 22, twende 21.
22:22. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi wote.
Aha.
Amen.
Mwenye kitabu anaanza na anamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitabu cha Ufunuo kiko na sehemu kubwa tatu. Sehemu kubwa tatu. Ufunuo 1:19.
Basi uandike maneno yale ambayo uliyaona, na maneno yaliyo sasa, na maneno yatakayokuja nyuma ya haya.
Okay? Na maneno. Na hapa ndio shida iko. Kuna watu wanafundisha hiki kitabu na kuambia kama ni historia ambayo imeshapita. Lakini ikishakuwa ufunuo, na Mungu ametupa neema kubwa ya kupanuka na kujua umuhimu wa hiki kitabu na mafundisho yake na wakati tulio nao, Mungu akafunua akasema, uandike maneno uliyoyaona, yaliyo sasa na yatakayo. Kumbe hiyo haiko maneno ambayo imeshapita, lakini kuna maneno yatakayo kuja. Aliona nini? Aliona makanisa saba katika Asia. Ukisoma Ufunuo 1:11, Biblia inasema ikisema
Ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na ambayo unayaona andika katika kitabu, ukatume kwa makanisa saba yaliyo katika Asia: Efeso na Smirna, Pergamo, Tuatera, Sardi, Filadelfia na Laodikia.
mwanzo na mwisho, ambayo andika ukatuma Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno uliyoyaona, aliona makanisa saba ya wapi? Ya Asia. Maneno yaliyo sasa ni kitabu kyote cha Ufunuo, na maneno yatakayo kuja ni maneno inaanza katika kitabu cha Ufunuo sura 4 sura 5 mpaka 22. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu semina yetu inalenga madhara ya chapa ya mnyama, sitaenda huko kote. Kitabu cha Ufunuo kyote kiko na 404 verse. Nikikianza kufundisha kyote hatutatoka hapa. Kumbe ndaingia kwenye points niliyoilenga. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate manufaa kwenye kongamano hili, upate kile ambacho Mungu aliahidia upate. Rudia andiko.
Funuo 13:15 hadi 18.
Ubarikiwe na Bwana.
Akapewa uwezo kutia pumzi katika ile sanamu ya nyama,
Akapewa uwezo kutia pumzi katika ile sanamu ya nyama,
hata ile sanamu ya nyama iseme,
hata ile sanamu ya nyama ifanye nini? Twende,
na kufanya wote wasioabudu sanamu ya nyama wauawe.
tulia pale, tuanze point kwa points. Huyu na hii maneno iko katika wakati ujao. Na hapa katika hiki kitabu cha Ufunuo 13 kuna aina mbili ya minyama. Kuna mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Mnyama wa kwanza ndio ukisoma Ufunuo 13 verse 1, nikasimama juu ya mchanga wa bahari nikaona mnyama akitoka katika bahari. Sasa huko kote siko. Mnyama wa pili ni mnyama anatoka katika nchi. Na katika huu mnyama wa pili ndio mule mada iko na mule ndo iliacha tunaandaa kongamano kubwa kama hili ili ujue kinachotakiwa kujiepusha nacho kwa wakati tulio nao, na unatakiwa kutembea namna gani kwa wakati tulio nao, na ujijue uko nani kwa wakati tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mnyama wa pili, kumbuka, ni nabii kwanza wa uongo. Tega masikio. Huyu mnyama wa pili ni nabii wa uongo. Nikamatie Biblia ya Rushi kwa hapo karibu yako. Mpe. Mnyama wa pili nisome pale 13:11 kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 13:11.
Na kwa watu wanaotutazama mitandaoni, hatusome kitabu cha machorochoroni, tunasoma kitabu kinachosomwa na Eglise Katolika, na hiki kitabu kinapatikana kwa maktaba zote za dini ya Kikatolika, ya Kikristo. Sasa ni kitabu kinakubalika na dunia nzima. Sasa wakikataa kwa maksudi, kwa sababu ya hoja kulemea, lakini lazima wana wa Mungu wanaojua siri ambazo zinajifuchika kwa wakati wa mwisho, lazima wafunuliwe siri na wajue tunaenda wapi na wajue tuko wapi. Soma kile kitabu.
Biblia Takatifu ya Kirumi, Verbum Bible 13:11 Ufunuo.
Ubarikiwe. Ubarikiwe. Inasema nini?
Mnyama wa pili ni vile vile mwigo mzao wa Kristo, anaitwa pia nabii wa uongo.
Anaitwa, tulia kwanza. Huyu mnyama wa pili anaitwa nabii wa nini? Amen. Mnyama wa pili anaitwa nabii wa uongo. Twende mtumishi.
Mnyama wa kwanza ni mfano utawala salimu.
Tulia kwa pale. Niko na Pascal iko hapa. Iko ile kaliko ulileta. Ulileta au kuleta? Au kuleta? Sawa. Hapo kuna kitu nitafuta sema. Katika Katika Ufunuo 13 Biblia inasema hivi: nikasimama juu ya mchanga wa bahari, nikaona mnyama akipanda kutoka katika bahari, mwenye vichwa saba na pembe 10. Huyu mnyama wa kwanza Biblia inamuita ni utawala nini? Zalimu. Huyu mnyama wa pili anaitwa kuwa nabii wa nini? Wa uongo. Mnyama wa pili ni tofauti na mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ana vichwa saba, mnyama wa pili ana kichwa kimoja lakini pembe ngapi? Mbili. Kulingana na Ufunuo 13:11. Soma hapo.
Kisha nikaona nyama mwingine akipanda juu toka nchi, na alikuwa na pembe mbili mfano mwana-kondoo.
Aha. Tulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnyama wa kwanza Biblia inatuambia ni mtawala nini? Zalimu. Lakini mnyama wa pili ni nini? Ni nabii wa uongo. Shuka ile andiko sasa ya mnyama wa pili.
Anaitwa pia nabii wa uongo.
Ndio.
Mnyama wa kwanza ni mfano utawala zalimu. Mnyama wa pili ni mfano wa dini za uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena pale.
Mnyama wa kwanza ni mfano utawala zalimu.
Okay.
Mnyama wa pili ni mfano wa dini za uongo.
Anabeba titre ngapi? Mbili. Anabeba nabii wa uongo na dini. Anayeongoza dini za uongo si mwingine ni nabii wa uongo. Piga makofi kwa Bwana. Na kwa wakati tulio nao unatakiwa kuwa makini na kiroho chako, kwa sababu kama kuna vitu utachezesha, chezesha pesa, lakini usichezeshe neema ya uzima wa milele. Chezesha manguo yako, lakini usichezeshe nguvu ya kupata uzima wa milele. Uwe makini na unachokisikia, na uwe makini na unakoabudia, na uwe makini na anayekufundisha, kwa sababu Biblia inasema huyu nabii wa uongo, kiongozi makanisa za uongo au dini za uongo, kiongozi wake namba moja ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama toka bahari, kumbuka ana vichwa saba, tano imeanguka. Sikilize kwa makini, tano imeanguka na mmoja yuko. Huyu ambaye iko kwa kawaida Biblia inamsema hivi, ni utawala zalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utawala zalimu. Kama uko naandika unifuate. Huyu ambaye iko kwa kuwa Biblia inamwita kuwa ni mtawala zalimu, na alionekana kuwa na akaonekana hayuko, ila akaonekana tena kukua na akaonekana miongoni mwa wale saba, lakini ni wanamuita mnyama wa munane. Nisikilize kwa makini. Huyu mnyama ambaye watano wameanguka na mmoja yuko. Ukisoma hizi habari niko nasema ziko Ufunuo 17 mstari wake wa 9. Biblia inasema hivi, soma pale mtumishi.
17:9 Ufunuo.
Ubarikiwe.
Hapa maana aliyoyakili
Hii haiko maneno ya kila mtu, lakini maneno ya watu wenyewe wako na nini? Na akili. Twende.
vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyu, na wafalme ni saba.
Ni milima saba. Ubarikiwe.
Watano wamekwisha kuanguka,
Hawa wafalme saba, kwa sababu si mada yake, nitaiacha jinsi yalivyo. Lakini hawa watano wameanguka, hawa wa saba. Kumbuka Biblia inaita kusema na mmoja.
na mmoja yuko,
Bwana Yesu asifiwe. Watano kuanguka, mmoja iko, anakuwa wangapi? Wangapi? Okay, maliza.
na mwingine hajakuja bado.
Sasa katika sura hiyo ya Yenye nitakupa kwa saa hizi na uelewe mimi nataka niseme nini na niko nataka ongea nini. Huyu mnyama wa kwanza, nafungula tu parenthèse lakini haiko somo yangu. Huyu mnyama wa kwanza ambaye ni utawala zalimu, Biblia inasema alionekana kuwa yeye iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, huyu mwenye iko mwenyewe anasema watano wameanguka lakini mmoja yuko. Nini ilimtokea huyu ambaye iko? 11 inasema nini?
Na yule nyama aliyekuwa naye hayuko,
Sasa huyu mwenye Biblia inasema huyu kuna mmoja yuko.
yeye ndiye wa nane
Tulia pale pole pole. Biblia inasema hivi, huyu ambaye anaonekana yuko. 11 inatupa revelation kama huyu anaonekana yuko lakini alikuwa lakini hayuko, njoo wa mnane. Nisikilize kwa makini. Huyu mnyama alikuwa kisha kaonekana hayuko. Biblia inamuita wangapi? Wa mnane. Na vichwa vilikuwa ngapi? 7. Elewa hiki. Na kwa tafsiri vizuri, ili twende vizuri na wale wanaotufuata mitandaoni tusiwachanganye. Mnyama, tafsiri ya mnyama, tuseme mnyama sekomsi mwenyewe tatoka mpake, tupane tafsiri ya mnyama ni nini? Danieli 7:17. Nyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wale watakaotokea duniani.
duniani.
Kumbe ni nini yenye tuko nasemea mnyama ni nini? Ni ufalme. Sikiliza sasa. Sasa kuna mnyama alikuwa wa sita lakini akaonekana hayuko. Lakini Biblia inasema kama yeye ndo wangapi? Wa mnane. Kutoka kuwa sita akaenda kuwa wa mnane. Jifunze kitu hapa. Jifunze kitu hapa. Ndio maana utazunguka madini upate somo za namna hizi, hutapata. Ndio maana nashukuru Mungu kwa waliotutangulia. Mungu aliwapa kitu kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile 11.
Na yule nyama aliyekuwa naye hayuko,
Huyu wa sita huyo alikuwa naye haiko,
yeye ndiye wa nane,
akaenda onekana wa mnane,
naye ni mmoja wa wale saba.
lakini hatoke mubale wangapi? Na ule mnyama na vichwa ngapi? Lakini mwile ile saba kukaenda onekana wangapi? Lakini iko miongoni mwa wale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Sehemu ya kwanza iko kwa wakati ule, kisha akaonekana hayuko, kisha akakuwa tena kutoka mwale saba. Alikuwa akaonekana hayuko, kisha akaonekana yuko, bakamwita wa mnane, lakini iko miongoni mwa wale. Siri iliyopo hapo ni nini? Nisikilize. Ni utawala wa Kirumi. Ni utawala wa Kirumi. Wakati Yohane anaona hii maneno, mwenyewe alikuwa na evre, alikuwa anatumika na Kristo akazaliwa chini ya utawala wa Kirumi, na abo ndo balienda execute kwa sababu kifo cha Kristo Barumi, na Warumi ndio walikuwa na miliki kila kitu kwa wakati ule. Sasa wakati Yohane anafunuliwa hiki kitu, akaonyesha kama yuko. Bwana Yesu asifiwe. Akaonyesha kama yuko, lakini akapata ufunuo kama kutakuwa muda yenyewe hatafanya nini. Sasa angalia, wakati hatakuwa, nani atakuwa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatakuwa, kumbuka hiyo sio dini, ni serikali. Hii ingali inatembea ni serikali, hayakuwa dini, kwa sababu dini hapa hayasimama. Dini iko mnyama wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Wakati anaonekana hatakuwa, nani atakuwa? Kumbuka kilikuwa kichwa cha ngapi? Cha sita. Kuna wakia kichwa ngapi? Moja.
Ambayo inabeba pembe ngapi? Mbili. Kunaonekana Amerika na Angleterre. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Angleterre, Amerika ikakamata nafasi ya kumeza huyu wa sita, akaonekana hayuko. Lakini Amerika haiko mbili, ni super puissance. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akaonekana hayuko. Amerika ikakamata nafasi kwa nguvu kabisa, na dunia ikajua kama mwenyewe iko na nguvu zote ni Amerika. Huyu wa sita akaonekana hafanye nini? Hayuko. Lakini wakati ule alifanya nini? Alikuwa na ndio alikuwa na miliki, na ndio alikuwa anatembea na nguvu. Hili ni somo pasua kichwa. Kama kichwa chako ngali nahitaji bui, mlango uko wazi. Lakini hiki kitu ni cha watu wazima wanaozobelea maneno makubwa ya kimungu na kujua nyakati tulizo nazo. Lakini kwa sababu sisi ni watoto wa tai, tunapokea mifupa kwa sababu ni chakula chetu. Maziwa tunaacha kwa watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuomba ninachokiongea kifanyie utafiti, uwe kama mtoto wa Beroya. Usikubali kubali bila kusoma na wewe Biblia. Tunaposoma na wewe soma. Mtume Paulo alikuwa akihubiri na akasifia watu wa Beroya, akasema walikuwa wema kuliko wale wa Tesalonike. Kwa nini? Walikuwa wanachunguza. Na Paulo naye, ambia mwenzako, na Paulo alikuwa anachunguzwa. Sembuse Joshua ndio asichunguzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwalimu wa mataifa yote alichunguzwa, mimi ni nani nisichunguzwe? Kumbe inakubidi na wewe angalie nini maandiko inayosema. Ambia mwenzako usipokee pokee tu. Naweka hiyo parenthèse. Uiweke, usikue kama kinda la ndege. Kinda la ndege, unajua kinda la ndege? Vitoto vya ndege. Kama haukuwinda wakati ulikuwa ungali mtoto, ulipitiwa kitu kikubwa. Sie tulikuwa naenda kumawindo, tunafanya nini? Tunakutana chicha ya ndege, lakini mule ndani muko makinda, muko vitoto vya ndege. Mama yao anaruka. Hivi vitoto havina macho, havione. Lakini madhara yake ni nini? Ukigusa chicha hivi, kile kitoto kinafungula mdomo. Anasubiri weke chakula chochote kile. Sasa si hatujue chakula chake, tunakamata sisimizi siafu tunaweka ndani, kumbe kinaenda muua. Sasa na wewe ukikuwa kama kinda la ndege, unafungula unameza bila kujua unachokimeza, utakuwa hauko mwema, lakini utakuwa uko miongoni mwa watu wa Tesalonika, hautakuwa miongoni mwa watu wa Beroya. Hata maji inatoka mweupe kwenye bomba kurobine, lakini mwenye kuhusika na afya anasema chemsha kwa sababu ya nini? Ya kipindupindu. Hata ni mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza kitu kinaendeka. Huyu wa sita anaonekana yuko, kisha kukaonekana muda wenyewe anapotea. Aliyechukua hiyo nafasi iko mnyama wa kichwa cha saba ambaye ana pembe mbili, Amerika na Angleterre. Wakati Amerika anakamata nafasi, alitawala na kuzimisha nini? Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Na Daniel aliwahi tabiri hiki kitu. Rumi atajipendekeza tena na kiongozi wa Kirumi atajipendekeza tena kuleta amani. Na nisome Danieli, niseme vyangu. Danieli 11:21. Soma pale.
Danieli 11:21.
Sikia, atajipendekeza kujiingiza na kuleta amani kidogo kidogo ili apate nafasi tena. Soma usiku.
Na pali pake atasimama mmoja anayestahili kudharauliwa,
Na pahali pake leo, Bwana Yesu asifiwe. Na pahali pake atasimama mtu mmoja mwenyewe anastahili kufanya nini? Okay?
ambaye hawapi heshima ya ufalme,
Hawampi, rudi.
ambaye hawampi heshima ya ufalme,
Ambaye hawampi heshima ya nini? Ya ufalme, lakini
lakini atakuja kwa wakati wa salama na kupata ufalme kwa kujipendekeza.
na kufanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ndo leo iko nafanya mapatano na amani kwa njia ya kujipendekeza. Aliunganisha Cuba na Amerika, balikuwa biko zamani banatengana, lakini mwenyewe aliingilia kati ni kiongozi wa Kirumi, ndio aliingilia kati. Mwenyewe iko natafuta kuleta amani ya dini duniani, dini zisivurugane, ni ule ule tu. Bwana Yesu asifiwe. Anajipendekeza juu ajipatie nini? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza hiki kitu kitakusaidia. Biblia inamaliza mule mu Ufunuo 17:11. Biblia inasema nini? Maliza ile andiko.
17:11 Ufunuo.
Ndiyo.
Na yule nyama aliyekuwa naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba,
Aha. Huyu ni wa nane, iko mmoja wa wale saba.
naye anakwenda katika uharibifu.
Sikiliza sasa, nitoe kitu kingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iliposemwa kusema huyu mnyama alikuwa naye hayuko, yeye ndiye wa nane na iko miongoni mwa wa saba. Maana yake nini? Yule aliyekuwa amejigabula katika sehemu mbili ili wapate wangapi? Nane, lakini miongoni mwa saba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo leo utakutana Itali ni nchi, kapitale ya Itali iko Rome, Vatican. Leo haiko cité, uliza hata sasa iko mtandao. Le pays le plus petit du monde ni Vatican. Pays dans un pays. Manake Rumi ilikuwa miongoni mwa wale saba. Vatican inatoka amo inakuwa pays yenye inaingia inatokana munini mwile saba. Sikia hiki. Ndio anaitwa wangapi? Wa munane. Lakini iko miongoni mwa wale katala sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Sehemu ya pili ilikuwa dondoo, nilikuwa sehemu ya pili, mnyama wa pili ambayo ni nabii wa uongo na ndiye kiongozi wa dini zote za uongo, ndiye atakayetimiza hiyo chapa ya mnyama kwa lazima baada ya Kristo kufanya nini? Kunyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ataitimiza kwa lazima baada ya Kristo kunyakua, kwa sababu kanisa litaonja mateso. Mwalimu aliwahi tufundisha, akatuambia kitabu cha Ufunuo 6, muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, wa tatu na wa nne utapigwa ni wala kanisa lingali duniani. Lakini muhuri wa tano Kristo atabeba kanisa kwa kuepusha kanisa na madhara ya huu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Sasa baada ya yeye kanisa kunyakuliwa hivi na kanisa lishapita katika ziki ndogo, katika ziki kubwa atajifunua. Na kwa nini leo ajifunue waziwazi? Kuna sababu inayomzuiza. Watesalonika wa pili 2:3. Soma andiko.
Watesalonika wa pili 2-3.
Ubarikiwe na Bwana.
Msifadhaishwe upesi katika mawazo yenu, wala msihangaike kwa roho, wala kwa neno, wala kwa barua vinavyozani kutoka kwetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufika.
Ndio, msihangaike kwa roho. Okay? Changamuka. Ndio.
Mtu asiwadanganye nyinyi kwa njia yoyote,
Mtu asiwadanganye nyinyi kwa njia yeyote.
maana siku ile itakuja ila maasi yale yafike mbele,
Sasa Kiswahili ingine mwile Biblia inasema maasi ya dini ifike mbele. Swali linakuja, dini imeasi haijaasi? Iliasi zamani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, maliza mtumishi.
ila maasi yale yafike mbele, na mtu yule kuasi akafunuliwa,
Ndio. Sasa baada ya maasi kufika mbele, Funuliwe. Twende.
Yule mtu wa kuasi atafunuliwa, mwana wa uharibifu, yeye anayezuiza na kujionyesha mwenyewe juu ya yote anayeitwa Mungu au kuabudiwa,
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio atasimama kuzuiza juu ya kila kitu chote kinaitwa Mungu au kuabudiwa.
hata kuketi ndani ya hekalu la Mungu akijionyesha mwenyewe kama ndiye Mungu.
Ataikala mwekalu la Mungu na kujionyesha kama ndiye Mungu.
Hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambia nyinyi maneno haya yote?
Nini? Nilifanya nini? Twende mtumishi.
Na sasa mnajua linalozuiza
Mnajua kina Bwana Yesu asifiwe. Mnajua linalozuiza.
apate kufunuliwa kwa wakati wake.
Kuna kuko wakati wake ambao umeandaliwa, ambao atajiweka, na wakati ile ikifika, frere, kama ulibakia, madhara makubwa itakupata, shida itakupata. Usicheze na wokovu uliopewa. Mungu nisaidie nisicheze na wokovu nilioupata, kwa sababu ninaposoma Biblia njaa tu inanitetemesha, kukosa nguo inanitetemesha, madhara ambayo inakuja nitaiweza namna gani? Na hapo kanisa litakuwa liko tena duniani, lakini Roho Mtakatifu kwa sasa anazuia ili wewe usiyefikia toba ufikie toba, uingie katika kusudi la Bwana. Mungu hataki mtu wa dhambi afe, anataka watu wafikie toba, na ndio maana Roho Mtakatifu angali anazuiza kanisa lisinyakuliwe, ili unayecheza ndani ya dhambi uje kwa Yesu upesi. Silalamike na kuhangaika, njoo kwa Yesu upesi. Hata naambie wale wanaonitazama wanacheza na dhambi, wanawazia muda wao ni mwingi duniani. Tuko na dele kudunia, na dele ni ndogo, miaka 60, miaka 70, miaka 80, hata ufike 100 haikusaidie kitu duniani kuliko mateso ya milele na milele. Njoo kwa Yesu akutie muhuri wa Roho Mtakatifu. Unatembea kama kameleo, leo kwa Mkristo, kesho unabeba rangi nyingine. Acha kuhangaika, simama imara katika Kristo. Kuna siku inakuja utakosa hili neno, lakini Yesu anakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Endelea na ile andiko mtumishi. Watesalonika.
Na sasa mnajua linalozuiza
Nyie mnajua kinachozuiza
apate kufunuliwa kwa wakati wake.
apate kufunuliwa kwa wakati wake.
Maana siri ya uasi hata sasa inatenda kazi,
Hata sasa kwa siri inafanya nini? Inatenda kazi. Twende
lakini anayezuiza sasa atazuiza hata atakapoondolewa.
mpaka Roho Mtakatifu anyakue kanisa. Saa inafika muda wake sasa wa kutumika. Watakao survive, watakaopona na kukubali mateso na bila kukana Kristo, hamutakuwa mtu wa mataifa, watakuwa Waisraeli, watakuwa na muhuri ya Kristo ndani yao na juu ya nyuso zao. Ndio maana sie hapa kwenye tuko na grace. Tena grace niseme ni grace presidentielle. Kwa nini? President Kristo alipita akatuachia neema. Hii neema usipoipokea wokovu, huwa na uhakika ina muda yake itaisha. Na ikiisha, wale ambao walikusudiwa uzima, wale ambao Kristo alikuja juu yao, hao ndio watarudiliwa na Kristo. Lakini kwetu kutakuwa kunabakia zero. Lakini kwa sasa ningali na neema, ungali na neema ya kuacha dhambi, ningali na neema ya kuacha dhambi, ungali na neema ya kusimama katika Kristo, unyoke kama lula katika Kristo Yesu. Na usipochukua maamuzi sawa sawa, uwe na uhakika madhara ambayo itakupata hautaiponyoka. Soma Biblia.
Wakati ule mwenye uasi atafunuliwa, ndiye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuja kwake.
Twende. Atamua kwa pumzi ya kinywa chake. Ubarikiwe.
Kuja kwa yule mwenye uasi ni kwa mfano Wa kutenda kwa shetani
Ni kwa mfano Atakuja na mfano wa kutenda kwa shetani.
Na uwezo wote,
Atakuwa na uwezo. Anaweza waambia muinue matelefoni nyinyi wote, kila mtu atachoka mule, naomba Mungu wangu aupatie $10, $10, $100, $100, na mnavifanya na mnavipata na uwezo wote,
na alama na maajabu ya uongo,
na alama na maajabu. Ambie mwenzako, alama bila neno isikutishe, maajabu bila neno isikutishe. Ndio maana nakwambia, la parole de Dieu nous sauve des conséquences de la marque de la bête. Tu neno la Mungu peke yake ndio itatusaidia kupona na madhara ya chapa ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja na uwezo na ajabu na miujiza za kila aina, na hii miujiza itakuwa jambo ya kuvuta wale ambao hawana muhuri ya Roho Mtakatifu, ya kuvuta wale ambao hawana kusudi la Mungu ndani yao, na watawabana, atawabana kwa wingi, atawabana kwa wingi. Leo watu wa Mungu leo kuliko watafute Kristo wanatafuta miujiza, kuliko watafute Kristo wanabana kwa miujiza. Na ndio maana unakutana watu wako na hesabia watumishi wa Mungu kuliko kutafuta Kristo. Anaweza fika kiwango anakuwa na mgonjwa wake, anamkamata anampeleka kwa mtumishi huyu, ikishindikana anamkamata anampeleka kwa mtumishi huyu, na anaelezea huyu, nilibeba kwa mtumishi mwenzako, vraiment ilishindikana. Anakamata, ikashindikana pale, anambeba kwa mwingine. Maana yake nini? Anawazunguruka kama wafumu. Ila sasa hana ushirika na nani? Na Yesu. Iko lazima ya nini? Ya uponyaji. Lakini kama tuko wasomi wazuri wa Biblia, mtaelewa alichofanya Yesu wakati alikutanana na watu, wanafunzi wake, wakati walishindwa toa pepo. Kitu gani kilitokea? Huyu mtu baba yake na ule mtoto alimwendea Yesu, nilipeleka mtoto yangu kwa wanafunzi wako, walishindwa kumtoa. Nini ilikuwa chanzo? Yesu alisema maneno magumu. Alichoelezea ule baba ni tofauti na alichoelezea wanafunzi chanzo cha kushindikana kumtoa. Huku akasema waamini, kama ukiamini tu inawezekana. Akasema nisaidie kutokuamini kwangu. Maana yake nini? Akatubu ile kutokuamini. Kama sikuamini ndio chanzo, mie naamini, nisaidie kutokuamini kwangu, niko na lazima ya uponyaji. Kumbe chanzo haiko wanafunzi kulingana na Yesu, lakini ilikuwa ni kutokuamini Yesu na nguvu za Mungu. Alitia imani yake wanafunzi, lakini hakuitia Yesu kama anaweza mponya. Nisikilize kwa makini. Mitume saba walitoka pale. Yesu wakamweleza Yesu nao wakamuuliza kwa nini tulishindwa kumtoa? Alichowaelezea ni kufunga na kuomba, ni tofauti na kile alichowaambia yule mtu. Sasa sikiliza hiki kitu. Maana yake nini? Inawezekana kabisa Mungu akusemeshe kwa njia ya kupata vitu na miujiza toka kwake, ni kwa njia ya kumwamini peke yake. Hata mtumishi awe na upako namna gani, ndani yako msipokuwa chembe la imani haupate muujiza. Mungu ajibie maombi, anajibia imani. Wengi wanatoka kule, tunaenda ombewa, tunasikia pastor Jacques sana kule tu tunamsikia hivi. Unakuya kwa sababu ya ulichokisikia, lakini haukuja na imani. Ukikuja na imani utaondoka na uponyaji, lakini ukikuja na kama ule ni mtumishi atafanya vile anafanya, hakuna unachoondoka nacho. Mtoto wako atabakia vile vile, magonjwa yako yatabakia vile vile, lakini uje na imani utaona muujiza. Ambia mwenzako, maombi bila imani ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini nimalize. Miujiza atakuya nayo nabii wa uongo. Sasa somo langu linazama wapi? Na ndio ilikuwa teme ya mada yetu sana, madhara ya nani? Ya chapa ya mnyama.
Ana madhara yake ya kwanza, watu wasiokubali sanamu yake na mafundisho yake watauawa. Hiyo ni madhara ya kwanza. Hiyo ndio somo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio somo. Madhara yake ya kwanza, watu wasiokubali sanamu zake, mafundisho yake, watafanya nini? Watauawa. Tuko miongoni mwa watakaouawa. Tumie ukate kichwa, lakini kukubaliana na mpinga Kristo, kukubaliana na mnyama au nipokee mafundisho yake, mbali na mie, embe mbali na mie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sanamu za aina nyingi. Wengine wanazania tu sanamu ni hizi za miti. Ni kweli, ni miongoni mwa sanamu. Biblia inasema nini? Ukisoma Isaya 45, 45 verse 70 inasema nini?
Isaya 45 fungu lake la 20 inashuhudia, inasema hivi: mjikusanye na mje
Twende. Kwanza, sanamu za aina ya kwanza ni aina ya hii yao ya vinyago kuchonga. Ni aina za sanamu za kwanza kabisa. Biblia inasema mjikusanye na mji.
na mkaribie pamoja nyinyi mliopona toka mataifa.
Ubarikiwe na Bwana.
Hawana akili wanaobeba mti wa sanamu yao ya kuchonga.
Rudia tena.
Hawana akili, hawana akili wanaobeba mti wa sanamu yao ya kuchonga.
Hawana nini? Wale hawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inawaita hawana Zile ni sanamu za kuchonga vinyago.
Akili.
Tunafanya kwa mfano wa sura ya mtu, kwa mfano wa sura ya Yesu. Kwa nani alikwambia Yesu yuko na image? Yesu ana image. Yesu anazaliwa mlango appareil photographique ilikuwa bado hayaku. Appareil photographique inaanza 1822 na Amerika mmoja hivi. Tunataka tuambia kama nani alikamata picha ya Yesu. Biblia inasema tunatembea kwa imani wala si kwa kuona. Mkianza unaona ile mapicha haiko imani tena. Pale mlishaanza ona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi tunatembea kwa imani. Kwa imani. Tunaamini Yesu yuko na yuko pamoja nasi kwa sababu alituahidi mahali watu wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina langu niko hapo hapo. Yesu yuko hapo hapo na kuna kazi atafanya hapo hapo, na ujue kama atakutendea hapo hapo kwa sababu ni katikati yetu. Haina maana tumchore, haina maana tumchore. Haina. Ule ni faux Jésus. Jésus wa bongo haiko kweli. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni aina za sanamu. Na Biblia inasema madhara yake ya kwanza, wote wasioabudu sanamu ya mnyama wauawe. Watauawa. Ambia mwenzako na wewe na hii eglise iko ndani. Si vile mtu si tuko ndani. Ndio preparation. Tunaenda kwa hospitali. Tunaraporte ndio kifo, lakini kifo kiko. Tunatunza, tunaraporte kifo. Amen. Asante Yesu, nilitaka kufa lakini nilienda kwa hospitali nikakunywa dawa au nikaombewa nikapona. Kifo inakuwa raporte, na kuna siku iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale ambao wanakubali Kristo, tutembee na ngazi mbili. Ngazi ya kwanza katika Kristo, tujue kama leo tunaweza kufa. Weka hiyo sawa ndani ya kichwa chako. Katika maisha tulio nayo, katika imani, tutembee na ngazi ngapi? Mbili. Ngazi ya kwanza katika maisha ya mwili, fanya projet zako kama mwenyewe utaishi santa kwa dunia. Lakini katika ngazi ya imani, ishi katika imani kama mwenyewe utakufa kesho, leo leo leo. Amen. Ishi katika imani, uwe kama maisha yako katika Kristo ndio unaiweka. Wewe ni mfu katika Kristo. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Si mimi ninaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake nini? Maana yake haishi maisha yake, anaishi maisha ya Kristo. Amen. Weka hiyo kichwani. Lakini kama ukitaka kufanya projet, ikala upange sasa mwenyewe utaishi sasa kwa dunia juu ya watoto yako na kizazi chako. Lakini katika imani ujue kama leo leo kanisa inaweza pigiwa baragumu, Kala unatafuta ma problème, jua ujue siku yenyewe Kristo anaweza piga baragumu. Haujui. Leo ukitafuta fanya projet sasa mwenyewe utaishi 200 ans kwa dunia. Beba mizigo, utumikie familia. Fanya kazi yote ile inayohitajika. Usiseme tu ndakufa kesho na mimi naenda mbinguni kesho nisitumike. Utakufa maskini na kizazi chako kitakufa maskini. Lakini katika Kristo Yesu uishi kama mtu mwenyewe. Leo leo Yesu atapiga baragumu ili usiingie kwenye dhambi, kwa sababu kama unasubiri bwana harusi na uko bibi harusi, maandalizi yako ni makubwa. Utajiandaa, unaangalia hii sura ataipenda, nichore kivipi? Hizi nywele atazipenda, nizichore kivipi? Hii hali niliyo nayo ataipenda, nichore kivipi? Kwa sababu gani? Unasubiri bwana harusi. Kristo sasa ni bwana harusi kwetu, sisi ni bibi harusi, tunamsubiri. Tukiishi duniani hatuishi kama watu ambao hawajiandae, tunaishi kama watu ambao wanajiandaa. Kama ni bongo tunakataa kusema bongo kwa sababu tunaye Yesu ambaye anakuja leo leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni aina ya kwanza ya sanamu. Aina ya pili ya sanamu, msomaji, nisomee Wakolosai 3:5.
Wakolosai sura 3 fungu lake la 5.
Mimi sikiliza hiki kitu. Madhara ya nani? Ya chapa ya mnyama. Madhara yake kwanza taleta masanamu watu wasiabudu. Sasa aina za sanamu ya kwanza kabisa ni hivi keko biko nafanya fanya. Aina ya pili ya sanamu ni nini? Kuko mtu mwenyewe anaabudia sanamu na ayu kisha anaanza shutumu tu wa Katolika bila yeye kujua. Sikiliza hiki kitu cha pili.
Basi vueni viungo vyenu vilivyo duniani:
Uweni viungo vyenyu vilivyo duniani.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mafikiri mabaya na kutamani, ndiyo kuabudu sanamu.
Usharati tuue, uchafu tuue, tamaa mbaya tuue, mafikiri mabaya tuue. Kutamani ndio kufanya nini?
Ndiyo kuabudu sanamu.
Kumbe ukiishi tamaa unaabudu nini?
Sanamu.
Na Biblia inasema katika Ufunuo 14:9, soma hapo.
Ufunuo 14 fungu lake la 9.
Soma Biblia.
Na malaika mwingine ya tatu akamfuata akisema kwa sauti kubwa, mtu akiabudu nyama na sanamu yake,
Akamfuata akisema nini? Na kutamani ndio kuabudu nini?
sanamu,
Na mtu akiabudu nyama na sanamu yake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, yeye atakunywa mvinyo ya ghadhabu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha kasirani yake.
ndio. Aha. Sasa niulizie mwenzako, unakwepa hii alikeko, eske hautamani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena inapunguka. Tusilaumu. Kuna wakati unaweza laumu lakini haukuwa unajua kama hiki kitu kiko vile. Biblia inasema hivi, kutamani ndio kuabudu nini?
Sanamu.
Hii haiko neno yangu, ni neno la Bwana. Maanake ningekuwa nabii kwa namna ya wakati ule ningesema sema Bwana wa majeshi. Lakini wakati huyu Bwana wa majeshi ni kwa kweli kweli Bwana anasema kutamani ndio kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Unatamani ufanye ukatili, uko na bafanya kazi, lakini unatamani kubakula mshahara yao. Uwe na hakika na unaikula na haiko jasho yako, Mungu atakulipisha. Unatamani unaabudu sanamu pia. Unatamani wanawake wa watu na uko na bibi yako. Na nilisema hivi siku moja nilikuwa nafundisha hiki kitu kwa style nyingine, ngambo nyingine hivi, kama Kavumu sikumbuke. Lakini nilisema hivi, hawa wamama wanaotongoza na wako na waume zao, na ule mwanaume mwenyewe anakutongoza na anajua kama uko na bibi, anakutukana kwa mtazamo mbili. Kweli anakutukana kisaikolojia, anakutukana. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wa kwanza anakuchukulia kama uko rais, anaona uko na bwana, lakini anakuja kukusimamisha kutongoza. Maana yake anasema nini? Huyu katika akili yake, huyu hana msimamo, iko rahisi kumpata.
Na kumconvince sana. Maana kuconvince mwanaume sana zaidi ni macho. Mwanamke kumconvince sana zaidi ni masikio. Sawa, nimesikia neno la Kristo. Namalizia. Asante. Namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua sampuli dakika takriban haienea hata ine, lakini naachia hapa kwa sababu ni nafasi nilipewa, naachia hapa hivi. Mungu atubariki, amen. Tutaomba kidogo. Tutaomba kidogo. Cha kutuponyesha na hii madhara yote ni neno la Kristo. Yesu anasema ili watu wapone, anatuma neno kwa kuwaponyesha. Anatuma neno kwa kuwasaidia. Katika Zaburi 107 na 19 na 12, watu wakalia kwa Bwana. Bwana akasikiliza kilio chao. Alichokifanya, akatuma neno kuja kuwasaidia. Mahali ambapo unasikia imani yako ni dhaifu na unaweza kutana, unaingia katika mpangilio wa madhara ya chapa mnyama, huwe na uhakika kitakachokusaidia hapo ni neno. Neno linakuja juu yako. Mahali ambapo unaona vitu vyako vinakwama kabisa, hakuna kitu kingi kinaendeka, uchuruzi na inadidimia, kuko Yesu aliye hai. Awe hai katika kazi zako za mikono, awe hai katika maisha yako, awe hai katika huduma yako, awe hai katika ndoa yako. Yesu aliye hai akusaidie, neno likuje kwako, likutoshe mahali ambapo unakwama. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimelisikia neno na nimesikia madhara ambayo mnyama anaandaa. Niko hapa Bwana kwa